Wa feelings, yani ni mchezaji fulani hivi ambaye
Yes. Anaongea kikubwa.
Yuko very sensitive kwenye emotions.
kwenye emotions ya nahisi umenielewa. Ni mtu wa kuchukua vitu na kuvifanya kama vitu fulani special kwenye sehemu ya moyo wake. Mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde, mheshimiwa waziri wa madini, amekuwa na ukaribu mkubwa sana na mchezaji huyu katika kumsapoti.
Kumbuka mechi ya Yanga dhidi ya Azam ya mzunguko wa kwanza, hat-trick ya Stephane Aziz Ki dedicate ule mpira kwenda kwa Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Ile hat-trick.
Yeah. Kwa hivyo mara nyingi amekuwa akifanya hivyo, hasa pia kwa mshikaji wake mmoja hivi anaitwa Chicharito pia amekuwa
Nakumbuka mechi ya goli 5 ile, ujumbe wa birthday wa Chicharito alikuwa amevaa nguo ndani akaonyesha.
yes, yeah. Yeah, ni mtu wa emotion, lakini pia ni mtu ambaye wanasemaga mtu wa watu. Ukimsikiliza Azizi anakwambia hana pressure kubwa sana tofauti na ambavyo ilitarajiwa.
Ni mchezaji mkubwa huyo. Amekomaa. Unajua kwangu mimi ndo MVP wa msimu huu. Yaani haijalishi atamaliza katika nafasi gani katika orodha hii ya wafungaji bora, lakini amenionyesha kitu kikubwa sana. Mwangalie alivyokuwa anahojiwa hapo, angekuwa mchezaji mwingine, yani angetoa maneno ambayo yani leo hii angekuwa na trend yeye.
Lolote linaweza likatokea.
Yeah, yani angeweza kuleta maneno fulani kama ya ujanja ujanja.
You never know.
Unakumbuka alikuwa akihojiwa, kuna mchezaji wetu mmoja aliibuka mfungaji bora kama misimu miwili iliyopita. Alikuwa akihojiwa hivi, yani anavyoongea, yani unaona huyu kwani anaongea hivi, lakini huyu ameongea ki professional, yani anakuonyesha ni mchezaji ambaye ameshapevuka, ameshazoea kushindana. Kwa hiyo anajua kitu cha kwanza kwenye timu, achana na yeye kuwa mfungaji bora, lakini kitu cha kwanza kwenye timu ni timu ishinde. Na ndio maana jana nilizungumza hapa nikasema Aziz Ki anaweza kuwafunga Dodoma kwa sababu Aziz Ki hahitaji wewe umtengenezee tu. Yeye mwenyewe ana uwezo wa kutengeneza, yeye mwenyewe ana uwezo wa kufunga. Na ndio maana unamuona sio mtu anayefunga tu, ana mabao 17, ana assist 8 hadi hivi sasa. Na kitu cha kuvutia, lile goli la tatu alivyolifunga, mwangalie ile movement alivyoifanya kutoka katikati ya uwanja. Kabla Mzize aje kugusa ule mpira, yeye alikuwa mbali sana. Lakini angalia, alikuwa anajua huyu Mzize anakuja kuweka mpira kwenye njia. Angalia alivyokuwa anakimbia kwa kasi hadi kuja kufika kwenye lile eneo kwenda kufunga lile bao la tatu. Kwa hiyo to me, huyu ni mchezaji ambaye amepevuka, ana sifa ya kila kitu na ni mchezaji ambaye kila klabu inahitaji kuwa naye. Na ndio maana unaona hata makocha wengi kwenye mechi za kimataifa wamekuwa wakisema Aziz Ki ndio mchezaji hatari zaidi katika kikosi cha Yanga. Na mimi nilikuwa nasimamia hiyo kauli hata kipindi ambacho watu walikuwa wanaimba sana jina la Pacome, mimi nilikuwa nasema naamini Azizi ndio mchezaji hatari kwa sababu ni engine ya timu. Anaweza kawa na mpira mguuni, akaanzisha shambulizi yeye, ukapita kwenye njia, akapita kwenye njia, mwisho wa siku mnaenda kutengeneza nafasi ya kufunga.
Sawa, tukiachana na hilo, baada ya tetesi nyingi za kumhusu kiungo huyo, kiungo mshambuliaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki kuhusishwa kuondoka kikosini hapo, hatimaye afisa habari wa Young Africans ametolea ufafanuzi sakata hilo. Ali Kamwe, tuambie.
Bila fedha tuna wakati mgumu wa kubaki na mchezaji yoyote yule. Bila fedha tuna wakati mgumu wa kubaki na mchezaji yoyote yule, awe Msheri, awe Nkane, awe Aucho, yoyote yule anayecheza klabu ya Young Africans. Hawa wachezaji wanataka signing fee zao, wanataka mishahara yao, wanataka bonus zao. Timu imara kama Young Africans inajengwa na vitu hivyo: mishahara kwa wakati, bonus za kutosha kubwa, lakini pia unawapa madili makubwa ya signing fee zao. Kwa hiyo maana yake ili kikosi chetu tuweze kukimaintain, tufanye sherehe nyingine pia msimu ujao. Sisi kama wanachama wa Yanga kuanzia ngazi ya matawi tunatakiwa tuhamasishane wote kipindi hiki, tulipie kadi zetu, tuisukume klabu yetu iwe na nguvu nzuri ya kiuchumi ili tuweze kukeep our best players na tuongeze wengine kwenye klabu yetu.
Mamsikia Ali Kamwe akizungumza ishu ya Aziz Ki ambayo ilichukua sura mpya siku ya jana baada ya watu wengi kudai kwamba pengine mpaka sasa hajatia saini ndani ya Young Africans na mkataba wake ndo hivyo uko tamati tamati kama
Msimu ukiisha tuna mkataba umeisha.
Tuambie, unaona nafasi kubwa ya Azizi kubaki Young Africans?
Nafasi ya Aziz Ki kubaki Young Africans ni ndogo, japokuwa inawezekana akabaki, lakini mimi naiona nafasi yake ni ndogo kwa sababu ya vitu vikubwa viwili.
Sababu ya kwanza ni mahitaji ya mchezaji mwenyewe, kama atataka mwenyewe kwa hiari yake. Kwa sababu kama mchezaji anataka mwenyewe kubaki kwenye klabu huwezi kumfukuza, au kama mchezaji anataka kuondoka na mkataba umeisha, mmeingia kwenye meza ya majadiliano, amegoma kusaini mkataba mwingine mpaka mnafika mwisho wa msimu, alafu katika ule muda baada ya ligi kuisha mmekaa kama almost wiki mbili, kama mmeshindwa mchezaji kufikia naye maafikiano, huyu mchezaji kwa hiari yake akiamua kuondoka pia huwezi kumzuia. Na on top of that, kama mchezaji ni free agent, kashakuwa mchezaji huru kamaliza mkataba, tena hapa ndo huwa ni ngumu kabisa mchezaji kumzuia. Sababu nyingine ambayo inanifanya mchezaji huyu Stephane Aziz Ki nione kuna uwezekano mdogo yeye kubaki Young Africans ni kiwango chake. Kiwango cha Stephane Aziz Ki ndio kielelezo cha yeye kubaki Young Africans au kuondoka. Kwa sababu kwenye uhalisia ambao pengine watu wengi hawapendi kuusikia, kwenye orodha ya viungo bora wanaocheza kwenye eneo la ushambuliaji, Stephane Aziz Ki kwenye top 5 ya viungo bora barani Afrika kwa sasa anaingia kwa wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani ya bara la Afrika. Kwa sababu ukiangalia kiuhalisia, Stephane Aziz Ki goal contribution yake kwenye msimu huu akiwa na Yanga imekuwa ni kubwa. Ipime kwenye mechi za kimataifa, ipime kwenye mechi za ngazi ya ligi kuu pamoja na kombe la FA.
Sawa.
Kwangu mimi mchezaji kama Stephane Aziz Ki, ukimsikiliza Ally Kamwe namna ambavyo amezungumza, amezungumzia kuhusiana na masuala ya uchumi wa klabu ambavyo mashabiki wanaweza kuplay part kuboost uchumi wa klabu.
Sawa.
Kwa mfano, Young Africans sasa hivi kitakachowafanya wao washindwe kumkeep Stephane Aziz Ki abaki kwenye timu sio malengo wala sio project, kwa sababu Aziz Ki project ya Young Africans imemsaidia yeye kujulikana zaidi kuliko alivyokuwa akicheza ASEC. ASEC Mimosas, Aziz Ki alipocheza msimu ule kabla ya kuja Young Africans, ile timu ilishia hatua ya makundi. Kwenye kundi lake alipita Simba na RS Berkane. Simba akaisha robo finali, RS Berkane akawa bingwa. Kwa hiyo platform ile ilimfanya Aziz Ki akaonekana, Young Africans wakamsajili.
Sawa.
Lakini project ya Young Africans ya msimu miwili imemfanya Stephane Aziz Ki aweze kushine kwa kiwango kikubwa. Msimu wake wa kwanza akacheza fainali ya kombe la shirikisho. Msimu huu tunavyozungumza akacheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa kama miongoni mwa wachezaji hatari zaidi kwenye michuano ile ambayo inaenda kumalizika mwishoni mwa weekend hii inayokuja. Kwangu mimi huyu mchezaji hichi kiwango chake ndio kimemfanya awavutie matajiri wengi ambao wanazimiliki timu kubwa barani Afrika. Ukisikia klabu kama Ahly sasa hivi ukiwaambia na Stephane Aziz Ki hawawezi kukataa, kwa sababu kwenye kikosi chao wanaye mchezaji kama Magdi Afsha ambaye kiwango chake cha msimu huu na msimu uliopita Aziz Ki amemwacha by far.
Si mlimpeleka mpaka Ken Gold Aziz Ki.
Nenda kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa sasa, yuko Marcelo Allende. Lakini ukiwa na varieties ya kuwa na wachezaji tofauti tofauti ambao wana uwezo wa kudumu kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, still Aziz Ki anaweza akafita hapo, anaweza asiingie kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja cha Mamelodi, lakini ni mchezaji ambaye kuna vitu akiviimprove kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja cha Mamelodi, Aziz Ki hawezi kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi.
Hawezi kuingia pale.